Licha ya kuwepo kwa athari za Uviko 19 duniani, kwa upande wa Tanzania idadi ya watalii iliongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii takriban 600,000 mwaka 2020 hadi watalii zaidi ya 900,000 mwaka 2021. Aidha, mapato yatokanayo na watalii wa kimataifa yanakadiriwa kuongezeka kutoka dola za Marekani milioni 714.59 mwaka 2020 hadi dola za Kimarekani milioni 1254.4 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 76. Kumekuwa na jitihada mahsusi katika kuitangaza Tanzania kimataifa kupitia programu maalum ya Royal Tour. Kupitia programu hiyo, mtandao maarufu wa habari nchini Marekani wa The Grio umetambua juhudi za Tanzania katika kuiongoza vyema sekta ya utalii nchini na kuifanya Tanzania kuwa kivutio cha kwanza cha utalii Afrika mwaka 2022. Na mwezi ujao sasa ndio uzinduzi rasmi.
Is Samia Suluhu Hassan. And she is the president of Tanzania. And this is Tanzania, the Royal Tour.
Pamoja na ongezeko la idadi ya watalii wa kimataifa katika kipindi cha mwaka 2021, idadi ya watalii wa ndani waliotembelea maeneo ya hifadhi pia iliongezeka kutoka watalii takriban 500,000 mwaka 2020 hadi watalii zaidi ya 700,000 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 40.2. Vilevile, mapato yatokanayo na utalii wa ndani katika maeneo yaliyohifadhiwa yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 9.7 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 12.4 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 27.8.